Fursa hii kuwashukuru sana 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 wapiga kura wa jimbo la Mbeya mjini kwa heshima kubwa sana walionipa. Tumekuwepo hapa tangu jana tukisubiri kupokea matokeo ambayo leo yako dhahiri. Ninawashukuru sana wapiga kura wote wa jimbo hili. Kwa kura tulizopata ni nyingi sana, na sisi hatukustahili. Si kwamba sisi pengine tunaweza sana kuliko wengine, lakini tunawashukuru wana Mbeya mjini kwa kutuelewa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nichukue fursa hii ndugu zangu kuwashukuru wote waliohusika na huu mchakato. Umehusika katika mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka kufikia kura za maoni na vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi ngazi zote vilivyohusika katika kuhakikisha tunafika siku ya leo, ninawashukuru sana. Lakini ningetamani niwashukuru kila kundi lililochangia mimi kufikia hapa leo, na pia kila mtu aliyechangia mimi kufikia hapa leo. Itoshe tu kwa sababu siku ya leo nazungumza kifupi, nitaweza kupata fursa ya kuzungumza kirefu na kuwaeleza ndugu zangu namna ambavyo ninawashukuru. Lakini kwa kifupi ninawashukuru mno. Pamoja na shukrani hizi ndugu zangu, niombe kwa sasa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jambo hili kubwa sana alilonitunuku mimi, ambaye pengine nilikuwa sistahili, lakini leo amenistahilisha mimi kuwa mbunge mteule wa Mbeya mjini. Ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Kampeni zilikuwa ndefu, lakini amenitunza, nanyi mnaniona sasa bado niko vizuri kiafya. Ameniwezesha kuvumilia yale yote ambayo huwa yanatokea kipindi cha kampeni. Ziko nyakati ambazo mimi kama mwanadamu ningeweza kukasirika kwa namna ambavyo vyama vingine, na sitataka kutaja majina ya vyama hapa, pengine namna ambavyo vilikuwa vinatoa matusi, na nionyeshe masikitiko yangu kwamba matusi mengi yalielekea kwangu kwa sababu tu mimi ni mwanamke. Lakini pamoja na hayo, nafikiri huu ni muda sisi kama jamii wa kuja pamoja na kuijenga jamii yetu, na hata wale waliokuwa wakinitukana majukwani wawe na uhakika nimewasamehe, na tuendelee kuijenga Mbeya yetu kwa pamoja. Siasa si uadui. Sote tulikuwa tunajaribu kuiambia jamii namna ambavyo tunaweza kuwapa uwakilishi ulio bora, na sasa wana Mbeya wameshaamua kwamba mwakilishi bora kwa kipindi hiki atakuwa Tulia. Niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kushirikiana, vyama vyote tushirikiane kuijenga Mbeya yetu ambayo tunaitamani.
Wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Joseph Mbilinyi amepata kura 37,591 na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Daktari Tulia Ackson amepata kura 75,225. Na hivyo kwa mujibu wa kanuni niliyoitamka hapo awali, sasa namtamka kuwa ndiye mbunge aliyechaguliwa na wananchi wa jimbo la Mbeya mjini. Tulia Ackson daktari, hongera sana kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Na sasa nitakualika ujongee hapa mbele ili niweze kukukabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu.
Na mtazamaji wa TBC, kama mlivyoona, mshindi wa ubunge jimbo la Mbeya mjini ndio akashapatikana, na huyu si mwingine ni Dr. Tulia Ackson ambaye sasa anapewa hati ya kutambuliwa kuwa mbunge sasa wa jimbo hili la Mbeya mjini. Na utakavyoona shughuli hii imefanyika kwa muda mrefu tangu jana usiku Tumekuwa hapa katika ukumbi wa Mkapa na shughuli nzima imekuwa ni kuweza kuyakusanya yale matokeo katika kata mbalimbali, kata 36, lakini mpaka sasa asubuhi hii tunaelekea katika majira ya saa 1 mshindi ndio kapatikana na msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili ameweza kumtangaza Dr. Tulia Ackson kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya.
Kinachoendelea kwa sasa ni kama mtazamaji wa Star TV alivyosikiliza kwamba tayari tume imemtangaza Dr. Tulia Ackson Mwansasu.
Mtazamaji wa TBC1, kama tulivyounganishwa vyema na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka huko Mbeya mjini, yamedhihirika tayari matokeo katika jimbo hilo ambalo lilikuwa linaongozwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Joseph Mbilinyi Mr. 2 aka Sugu akiwania muhula wa tatu ama hatamu ya tatu katika uchaguzi huo, lakini kwa sasa kura za ndio nyingi zimekwenda kwa Dkt. Tulia Ackson Mwansasu ambaye sasa amejipatia kura zake 75,225 dhidi ya zile za Sugu 37,591, na hivyo msimamizi wa uchaguzi kumtangaza Dkt. Tulia Ackson Mwansasu kuwa mbunge mteule wa jimbo la Mbeya mjini. Tayari zinasainiwa fomu pale za matokeo ya uchaguzi huu ambao umemalizika, kindumbwendumbwe hicho ambacho pia katika usiku ule wa habari tulizokuwa tunakujuza tuliambiwa kwamba mpaka kufikia asubuhi mambo yatakuwa yamejipa na tayari mambo yenyewe yamejipa, mchakato huo ukikamilishwa sasa. Tutapata kufahamu hapo baadaye nini kinaendelea, kama kutakuwepo na mazungumzo ya namna yote baada ya Dkt. Tulia Ackson kupatiwa hati yake ya kutambuliwa kama mshindi wa kiti cha ubunge Mbeya mjini. Ni nini atasema? Endelea kusalia nasi hapa hapa kuyashuhudia haya kutoka Mbeya mjini. Jimbo hili limekuwa ni lenye ushindani mkubwa sana. Sasa tusikilize wananchi ambao wamekusanyika katika ukumbi huo kufuatia ushindi wa Tulia.
Naam, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbeya mjini anamuita sasa mbunge huyu mteule kwa ajili ya kufika pale mbele. Tuone kwa ajili ya kupewa nakala sasa za matokeo haya kwa ajili ya. Naam.
Naam, mtazamaji, lakini pia Florence Mavindi,
Sasa ndio wanapatiwa
Naam.
tumetazama jimbo la Mbeya lilikuwa ni miongoni mwa majimbo yenye mchuano mkali.
nakala ile ya matokeo.
Mchuano mkali kabisa kati ya Joseph Mbilinyi na Dr. Tulia Ackson. Kila mmoja walikuwa wanatamani kuangazia jimbo hilo, matokeo yatakuwaje, lakini hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mbilinyi ameshindwa kutetea kiti chake, hatimaye mwanamama huyo Dr. Tulia Ackson ameweza kufanya mabadiliko katika jimbo la Mbeya mjini, na tunaona ameweza kupeperusha vyema bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM na kumpita Mbilinyi. Yeye Dr. Tulia Ackson ameweza kupata kura 75,225 wakati Joseph Mbilinyi wa Chadema huyo amepata kura 37,591. Hivyo msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Mbeya mjini ameweza kumtangaza rasmi Dr. Tulia Ackson kuwa yeye ndiyo mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Shamra shamra ndio kama hivyo zinavyoendelea katika eneo hilo, na kama ambavyo Adolf Mbata amempokea kijiti mwenzako Kulthum Ali, ambapo Kulthum Ali tuko naye usiku zaidi aliweza kutupitisha, na hata sasa naona sasa amepumzika, ameingia Adolf Mbata.
Naam.
Hebu tumsikilize kidogo.
Naam. Muda mchache ndio anakwenda kuzungumza sasa. Tumsikie atazungumza kitu gani hapo.